Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha mahali hapa siku ya leo kutekeleza jambo letu hili muhimu. Mungu ametuwezesha, tumesafiri salama na tuko hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Pili, napenda pia nimshukuru mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa Waziri wetu wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Mkenda, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi katika majadiliano yetu haya ya leo. Ni mgeni rasmi lakini pia ni msikilizaji. Nimetambua wengi tunategemea kusikia kutoka kwake, lakini ukweli ni kwamba Profesa ameamua kukaa hapa leo kama msikilizaji na wala sio mwongeaji. Ninawashukuru nyote pia mliohudhuria katika mkutano huu. Ninatambua mlikuwa na shughuli zenu nyeti muhimu, lakini mmeona umaana wa tukio hili na mkatenga muda wenu kuja kwa ajili ya majadiliano haya. Ninawashukuru sana. Tunasema elimu ya Tanzania ni ya Watanzania wenyewe, na nyinyi mmewakilisha segment ya Watanzania, na mawazo yenu mtakayoyatoa hapa leo yatasaidia kuboresha sera, kuboresha mitaala, ili tupate watoto wa Tanzania ambao wanajitambua kama Watanzania, ambao watakuwa na maadili ya Kitanzania, lakini ambao pia watajenga uchumi wa Kitanzania. Kwa hiyo ninawashukuruni sana kwa kutenga muda wenu na kuamua kuwa sehemu ya mchakato huu wa kuamua fate ya elimu ya Tanzania. Ninawashukuru sana. Na mwisho ninawapongeza kwamba mmeweza kuhudhuria kikao hiki. Kuna namna mbalimbali tumeendelea kupokea maoni juu ya sera na mtaala, lakini uwepo wenu hapa leo ni wa maana sana. Tungeweza kupokea maoni yenu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini tuliona ni muhimu sana tukutane tuweze kuwasikia moja kwa moja, na kwamba mmetenga muda huo. Mara nyingine huwa namsikia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan akisema maneno yanapoongelewa na watu wa serikali na wanasiasa yanakwenda kichwani, lakini maneno yanayoongelewa na viongozi wa dini yanakaa moyoni. Kwa hiyo jambo likukaa moyoni utaliishi na utalitekeleza. Kwa hiyo ninawashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuwepo hapa ili tusikie maneno kutoka kwenu ambayo yatatukaa moyoni na tuyaweke katika utekelezaji ili tupate elimu iliyo bora kwa watoto wa Kitanzania.